Nyinyi
Check, check, check.
haya. Nyinyi watu ya Kasipul mumefanya jambo ya maana sana kwa kuchagua mtu ambaye anaitwa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were ni mtu ambaye anajua kazi yake kikamilifu.
Check.
Mimi sasa nimekaa na yeye term mbili kwa bunge, hii last term na hii term, na ni mtu ambaye anajua kazi yake na anashauri mimi kama kiongozi yake kila siku. Na sasa anaenda kuwa vice chairman na ataendelea kuwa chairman, na nikitoka hata kwa ofisi naweza wachia akuwe minority leader. Tumekubaliana? Sasa siasa ya juu, unajua Baba Raila Amolo, baba jana alikuwa Mombasa, leo wako Kilifi, kesho wako Nairobi, Wednesday anaenda Wajir kwenda kufanya consultation na watu ya chama ya OD. Unajua ODM ni chama ambaye imetengenezwa kutafuta political power, si namna hiyo? ODM sio NGO. Sisi tunatetea haki ya wananchi, tunatetea human rights, tunapinga mambo ya abduction, tunapinga kila kitu, lakini kazi yetu kubwa pia ni kutafuta political power, si namna hiyo? Sisi sio Kenya Human Rights Commission ya kutetea tu haki ya watu peke yake. Tunatetea haki ya watu tukitafuta nini? Power. Kama wewe unatafuta NGO ya kutetea haki ya watu, NGO iko mingi hapa Kenya, enda ingia huko. Sisi tutatetea watu kulingana na katiba na tutahakikisha ya kwamba wananchi haki yao imezingatiwa kikatiba, na tutahakikisha ya kwamba hakuna abduction, hakuna extrajudicial killing, hakuna mambo mabaya, wananchi wamepata haki yao, ushuru imetumika vizuri. Lakini hatuwezi kusema hiyo ndio kazi ya ODM. Kazi ya ODM sio ya kutetea wananchi peke yake. Lazima ODM pia 2027 na beyond wakuwe wanaongoza nchi ya Kenya, si namna hiyo? So baba afanye consultation, aongee na watu. Wanasema amekuja hapa Homa Bay, amekuja Migori, ameenda Kisumu, ameenda Busia, ameenda Kisumu, Siaya, ameenda Mombasa, Kilifi, Wajir, anatembea kwa ODM zones ambaye wa governor wa bunge wamechaguliwa katika chama chetu cha ODM. Sasa baada ya hiyo consultation, mwelekeo itatolewa na baba. Baba akisema left tunaenda wapi? Akisema wapi? Sisi kiongozi yetu hapa Kenya ni Baba Raila Amolo Odinga. Sisi tunachukua amri na instructions kutoka baba. Hiyo ndio kiongozi yetu. Wewe kama unataka kutengeneza baba yako ingine, enda tengeneza yako. Sisi iko na yetu. Umesikia maneno? Kama wewe unataka kuwa na baba yako, si uende utafute yeye kwa town, si namna hiyo? Sisi baba yetu ni ya baba. Sasa wale ambaye hawako kwa chama chetu, unajua watu wako kwa vyama vingi, wengine iko sijui hii ya juzi inaitwa nini, hii ya Wamunyoro, wengine iko Wiper, wengine iko Kenya imebadilishwa imekuwa People's Liberation Party. Kila chama itakaa chini iangalie strategic interest ya hiyo party ni nini, kulingana na strategic interest ya ODM na wafuasi wake. Kama wewe umeamua kwenda kuingia kwa kanisa ya Wamunyoro, sasa hiyo wewe endelea na hiyo kanisa. Sisi pia iko na kanisa yetu inaitwa OD, na sisi iko na Pope naitwa Baba Amolo Odi. Tuko na bishops, tuko na priest, tuko na kila mtu, tuko na imam, tuko na sheikh ndani ya hiyo. Silazimisha sisi lazima tuende kwa njia fulani. Wacha chama iamue, wacha chama ndio iseme hii ndio mwelekeo, na kiongozi ya chama ni baba. Tumeelewana watu Oyugis? Na mtasitishe nyinyi, mtasitishe nyinyi. Sisi tutafanya kulingana na ba.
Na chama yetu ni O. Nimemaliza kuhubiri sasa. Hiyo ndio mwisho ya uhubiri yangu. Modo ngomer gilamo. Tuombe Mungu. Nyeka. Sasa nataka kualika.